Wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu UNFPA limeshirikiana na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yakiwemo shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya ili kuimarisha utoaji wa huduma za afya katika kaunti sita humu nchini. Akizungumza wakati wa mkutano wa washikadau kaunti ya Garissa hii leo, mwakilishi wa shirika hilo humu nchini Anders Thompson amesema kuwa programu hiyo inalenga kuboresha taarifa kuhusiana na huduma za afya za uzazi na unyanyasaji wa kijinsia. Hebu na tupate taarifa hiyo pia.
So this is slippers. So
Here today to work on a program supported by the United Nations Population Fund. We want to make sure that across all the ASAL counties, interventions and support to sexual reproductive health, anything with safe motherhood, not dying in childbirth, making sure the baby is healthy, are all improved.
Ni mradi ambao lengo lake haswa ni kujenga mifumo dhabiti ya afya na ulinzi ambayo itafikia wakazi katika kaunti za Garissa, Turkana, Marsabit, Isiolo, Samburu na Mandera, ukilenga kuzuia na kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia na mila potovu kwenye jamii.
We are also working to prevent gender-based violence, including harmful practices such as female genital mutilation and early marriage. Of course, we are very pleased to be in Garissa, not only Garissa town, but the entire county. We applaud Garissa.
Mpango huo utaendelea kuhakikisha kuwa dawa na vifaa muhimu vya afya ya uzazi vitasambazwa katika vituo vya afya na hospitali ili kuimarisha utoaji wa huduma za afya ya uzazi na kusambaza vifaa vya usafi kama vile sodo kwa wanawake na wasichana wanaoishi katika mazingira ya hali ngumu.
And protection system that will run for one year, and this includes, it addresses issues to do with GBV, issues to do with the dignity kits for girls, and also now the boys kit. So that's why we're here today.
Fatuma Iman kutoka idara ya afya ya uzazi kaunti hiyo amesisitiza kuwa mpango huo utasaidia pakubwa katika kupunguza kiwango cha juu cha vifo vya uzazi ambavyo kwa sasa ni 641 kati ya watoto 100,000 wanaozaliwa.
As you know, Garissa County, we have high burden of maternal mortality. The latest KDSH, Kenya Demographic Health Survey, we had around 641 out of 100,000 mothers who have died, according to that report. And these high maternal deaths are coming to us because we have many referrals from outside counties. We receive referrals from Kitui County, Isiolo County, Wajir County, Mandera County, as far as Somalia and the three refugee hospitals. So our burden is overwhelming. And if this program comes, it will do a great help to the county and it will improve our indicator.
Innocent Ogaro, Runinga ya LookUp.